Bwana, penzi la Yusuf Mlela pamoja na Ebitoke limekuwa kama upepo wa kisulisuli. Sasa limetufanya tukutane na mambo mengi sana ambayo yametokea hapa katikati. Kama uliweza kuona moja kati ya interview ambayo alifanya Ebitoke akizungumzia kuhusiana na Yusuf Mlela kuweza kudeti na mtu mwingine. Kwanza kuna mtu mbele yako ambaye unamuona hapa kwenye video hii na yeye ana mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na mambo ambayo yametrend. Bwana, mambo vipi?
Da, safi mwanangu, nakwa.
Watu hawakufahamu na leo ndo mara ya kwanza kuna wengine wanakuona kupitia Bongo Touch na wanatamani kukufahamu wewe ni nani, unafanya vitu gani?
Bwana, mimi naitwa Singam TZ, mchekeshaji.
Singam, tusiende mbali sana. Kuna video ambayo ilitrend sana ikimuonyesha Yusuf Mlela akiwa na hangout na binti moja mrembo sana, na Ebitoke aliweza kuzungumza kwa upande wake na kusema kwamba hamuelewi kabisa kwa sasa hivi Yusuf Mlela. Na wewe tumekutana na wewe hapa kwa sababu kuna kitu ambacho umetugusia. Kwanza video ambayo uliiona, unataka ututhibitishie hapa mbele ya watazamaji wa Bongo Touch kwamba yule wewe alikuwa ni nani kwako na mlitoka naye, yani mahusiano yenu labda yalikuwa na muda gani na kuna vitu gani hapo katikati vilitokea paka ikafikia iko kitu ambacho kimeweza kutokea.
Ya, yule pale mimi ni mtu wangu, yani ni mpenzi wangu, mahusiano yetu yana miezi 3. Unaona? Tulikutana siku ya kwanza alikuwa Kibada location. Kuna rafiki yangu alikuwa anaenda kushuti nyimbo pale, unaona? Unaona, kwa hiyo yule demu tulimchukua kama video queen. Kwa hiyo yule rafiki yangu ndo alinikutanisha naye. Ndo mara ya kwanza mimi kukutana na yule demu. Unaona, lakini kwa kweli ndo mara ya kwanza alikupo hatujuani juani. Tukawa tuko location sasa, baadaye kuna vitu akawa na shoot. Mimi kuna sehemu nimetulia nacheza chezea simu. Akaja, alipokuja akaniambia kaka vipi? Nikamwambia safi. Akasema bwana nakufananisha sijui ndo wewe. Nikamwambia unanifananisha na nani? Akaniambia bwana kuna mchekeshaji mmoja anaitwa Singam, ndo wewe? Nikamwambia ya, hujakosea ndo mimi. Akasema mimi nafuatiliaga sana kazi zako, unaona. Basi siku ya kwanza niliona clip fulani, kuna dadangu alinitumia WhatsApp, nikawa nimeipenda ile clip, unaona. Cheki nikakuta Singam TZ, ndo nikaanza kufuatilia mtandaoni nini kuangalia na zingine. Lakini poa, kwa kuwa leo tumekutana tutaongea mengi zaidi. Nikamwambia basi sawa sawa. Baada ya location tukabadilishana namba za simu, unaona. Hivyo tukawa tunawasiliana, mwisho wa siku ikaja tukajikuta tuko kwenye mahusiano ya kimapenzi, si unajua? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna kama miezi 3 hivi. Hapo tunakimbilia mwezi wa 4.
Ilikuwaje wewe kuona zile clip ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao? Ulikuwa kwenye wakati gani? Ni muda gani ambao uliziona?
Da, clip kwanza nilipewa taarifa, sikuona mimi. Mimi nilipewa taarifa tu na mwanangu. Oya vipi brother? Ngambia safi, kama kawa poa. Oya shemeji upo naye? Ngambia hamna, shemeji yako sipo naye. Mimi nijua utanidanganya maana kuna sehemu nimemuona maeneo hivi na hivi. Kwa kweli kwa usiku afu mimi nimelala, ngambia bwana tutaongea kesho, nikakata simu. Si unajua maana uaga vijana tunaletea na makuzi. Kwa hiyo nikajua mimi nina usingizi afu ananiletea makuzi hivi na hivi. Asubuhi nini nikawa sijazingatia sana, si unajua kitu ulichoongea kwenye usingizi huwezi kuzingatia. Akanipigia tena. Oya vipi umeingia Instagram? Nikamwambia hamna sijaingia. Sema ingia, check kwenye nani page ya Yusuf Mlela kuna vitu utaona. Ndio kuingia pap nakutana na vile vitu. Da. Niliumia lakini nikasema ni panic. Unaona? Cha kufanya mimi nikachukua simu nikampigia. Nikamwambia oya wapi? Akasema niko humu. Nikamwambia poa, leo nataka tuonane. Akasema poa. Ikabidi niibuke mzee. Nilivyoibuka nikamchukua tukaenda sehemu tukawa tumetulia na piga piga story pale. Nikamgusia nikamwambia kuna vitu fulani nimeviona hivi na hivi kuhusu wewe na Mlela, kuna nini kinachoendelea? Unaona? Kama ni mtu wako au labda sijui umeona uwe naye, mbona mimi hukunipa hii taarifa? Akaniambia hamna, kwa sababu mimi Yusufu alinitafuta, aliponitafuta akaniambia nataka tucheze kiki ili mradi nimuumize Ebitoke aachane na mimi maana kaniganda sana. Unaona? Nikamwambia da. Sawa, lakini ungenipa taarifa kwamba baby kuna hiki na hiki. Kwa hiyo ukikiona usifanyaje usishtuke. Kwa hiyo mimi hata ningeona nisingeshtuka, unaona? Lakini yani kitu kwangu mimi kimekuwa ghafla, yani surprise. Alafu nakuuliza wewe ndo unaniambia kwamba ni kiki. Mimi nitaamini vipi kuwa ni kiki?
Afu tukirudi hapo hapo kwenye kiki, ujue zile clip ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ujue mtu anaweza kaongea ni kiki, lakini zile kisi ambazo zilikuwa wanazifanya, unajua, afu mbele za watu. Kwa upande wako wewe kama mwanaume ambaye ulikuwa kwenye mahusiano na mtu wako afu umeona vitu kama hivi, unaweza kuamini iko ni kiki?
Da, kuamini moja kwa moja kuwa ni kiki ni ngumu. Unajua kwanza mimi naamini kibongo bongo, yani kiki za mapenzi hamna. Ya, yani kuamini moja kwa moja kuwa ni kiki, kwa mimi siwezi nikaamini.
Turudi nyuma kidogo, labda Yusuf Mlela wewe umeanza kumfahamu toka kipindi gani?
Da, Yusuf Mlela nimefahamu siku nyingi sana.
Tangu nani kipindi kile wanaigiza kwenye movie zao wako na kina Ahmed nini. Yani na ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana, alafu nilikuwa namheshimu kama brother yangu na nini, unaona. Ila kwa sasa hivi kitendo kilichotokea da, kwanza mpaka nimeshangaa ni da, kweli mimi sasa hivi Yusuf Mlela inakuja inatokea hivi. Yaani kwamba sikuwahi kuwaza kwamba ipo siku inaweza ikatokea kitu kama hiki.
Yeah, mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu hapo hapo kwa Yusuf Mlela. Ujue kitu ambacho alikifanya Yusuf Mlela kabla alikuwa anatoka na Ebitoke. Labda wewe ulipokuwa unaona zile trending ambazo stories zilikuwa zinasambaa, wakiwa wanakura bata na nini, kwa upande wako wewe mpaka umekuja kugundua kwamba labda ni kike, ulivyokuwa unaziona zile ulikuwa unaichukulia katika picha gani?
Ya, kwa Ebitoke yani mimi nilipoona ni mahusiano ya Ebitoke na Yusufu, mwanzoni kweli nilijua ni kiki, lakini baadaye nilipoangalia nikasema hii kiki sasa kama kweli ilikuwa kiki, sasa hivi ishabadilika imekuwa kweli. Yani na ukiangalia kwamba Ebitoke naye ni mwanamke ambaye ni mzuri ujue. Unaona? Na ana mvuto wake. Kwa hiyo mimi yani ingekuwa ni imetrendi muda mfupi ikaja ikakata, ningeamini kweli ilikuwa kiki. Lakini kwa muda mrefu vile nikajua kwamba hata kama ilikuwa kiki ukaribu karibu karibu, mwisho wa siku jamaa akajikuta hisia hivi nini, ikabidi mambo yawe kweli kwa sababu ilikuwa muda mrefu sana, unaona. Naona sasa hivi naweza, unajua wanaume sometimes unakuta wana kinai, naweza tafuta sababu kama hivyo alivyosema.
Sasa na mpenzi wako amesema kwamba hii ni kiki.
Da, kwangu bado siamini. So yani sidhani kama ni kiki. Labda itokee Yusuf Mlela mwenyewe aseme kwamba bwana ni kiki. Kidogo naweza nikaamini, lakini so sana, ni asilimia chache.
Tuzungumze hapo hapo, ikiwa Yusuf Mlela atasema kwamba ni kiki, unaweza ukakubali kwa asilimia chache, lakini kumbuka kwamba kwenye hiyo sherehe ambayo walikuwa birthday ya Aunty Ezekiel, ujue ulikuwa ni usiku mkubwa sana, na kwa upande wetu tu tunaweza tukasema kwamba walipotoka pale kuna sehemu walienda, labda wewe hiyo inakupa picha gani?
Sielewi kwa sababu mimi kwanza sifahamu kwamba labda walipotoka pale kuna sehemu walienda, unaona? Kwa sababu mimi nimepata taarifa tu na nimeona clip, lakini sijajua kwamba wao walitokea sehemu fulani, walipotoka pale wakaenda sehemu fulani. Sijapata hiyo taarifa, na wala yeye mwenyewe hajaniambia bwana tulipotoka pale tukaenda sehemu fulani. Alichoniambia bwana ni kiki, na kule nilialikwa tu na rafiki yangu hivi na hivi, ndo akanikutanisha na Yusufu. Ikawa vile tulivyotoka pale kila mtu akapita kona yake.
Safi. Jibu gani ulilompa? Yani tunajua mwanaume lazima awe na maamuzi kama mwanaume, kwamba alipokuambia ni kiki na Yusuf Mlela alifanya hivyo ili kumuumiza Ebitoke, wewe ulitoa jibu gani kwake?
Unajua kifupi wanaume tumebarikiwa, unaona? Kwa sababu ndio maana unaambia mwanaume ni kichwa cha familia, unaona? Alafu ukiangalia asilimia kubwa wanawake akili zao tumewashikia, unaona? Kwa hiyo mimi yani nilivyoangalia alivyoniambia vile nikasema hapa, nikisema nianze amna kikiza namna vile hivi, mwisho wa siku tungekutana mashati, afu sehemu ambayo tulikuwa sehemu ya utulivu, kuna watu wengine wametulia na wenyewe na starehe zao hivi na hivi, unaona? Mwisho wa siku tungewa disturb wenzetu pale, unaona? Kwa hiyo mimi alivyoniambia vile sikutaka kupaniki, nikamwambia da, ni kiki kweli? Sasa mbona mimi kuniambia mapema ili hata ningeona nini nisishtuke hivi na hivi. Akasema hamna, wewe amini hivyo, japo nisamee kwamba sijakwambia hivi na hivi. Nikamwambia basi poa, fresh. Yaani tukaachana hivyo, tukapiga piga story, baadaye nikamwambia bwana sasa mimi narudi, nikamsindikiza nini. Baadaye mimi nikapanda gari, nikaamsha afu nikamwambia sasa hivi wewe vipi, poa, tunawasiliana tu. Kwa hiyo hatuna ugomvi wote.
Okay, kuna kitu ambacho wanaume waga wanajisifia sana na kujipa ile proud, unajua kwamba hata kama anatoka na Yusuf Mlela sio mbaya. Labda wewe pale ushafanya fanya mara ngapi?
Sasa siwezi nikahesabu. Kwanza inakuwa ushamba. Unajua tunatofautiana. Kuna wengine unakuta mpaka na daftari kabisa anaandika nimetembea na fulani, nimetembea na fulani. Ila mimi naonaga ni ulimbukeni afu
Kwa ngoja hapo hapo kwanza. Kwa hiyo inaweza isikuumize sana kwa sababu design kama Yusuf Mlela naye kapita mule mule ulishapita.
da. Yaani kuumia kwamba nini nimechukuliwa mtu ambaye bado nampenda. Hapo ndo naumia, lakini sio kwamba ati yaani naumia kwamba fulani, kwa sababu sijamkuta kwamba useme labda mtu ambaye labda hajawahi kufanya mapenzi. Afu ni mtu mzima naye mwenyewe, unaona, afu tumejuana ukubwani, sio utotoni.
Yeah. Umesema ni mtu ambaye unampenda, labda uko na future naye, labda za kufunga ndoa na vitu kama hivyo.
Future zipo. Unajua mapenzi huwa na malengo, japo yani kutimia ndo ngumu. Unaona, kama hivyo tulipanga vingi hivi na hivi, lakini mwisho wa siku hakijatimia, lakini kimekuja kimetokea kitu kama hiko.
Safi. Baby amekuja akasema kwamba Yusuf Mlela alitaka kiki, akakuomba msamaha. Yusuf Mlela labda akatokea akaadmit mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba kweli ile ilikuwa ni kiki, utarudiana naye?
Da. Sasa yani kurudiana kimapenzi ni ngumu, lakini bado nampenda. Lakini yani ndio hivyo, ni ile kurudiana kimapenzi mwanangu. Unajua nini, unaweza kusema hivyo lakini huwezi jua. Unajua bora kitu uwe ufahamu, lakini kitu unakifahamu Unajua ukifikiria Yusuf Mlela naye da katoka na watu wengi ujue. Unaweza kukuta kuna vitu fulani, maana kama walitokea kwenye sherehe kama hivyo, kuna pombe kule, kuna nini, unaweza kukuta mwisho wa siku labda sawa kiki, lakini pombe naye inaleta kiki. Unaweza kukuta kuna kitu wamefanya hivi na hivi nini, afu wamefanyaje hujui. Unaweza kukuta unazoa vitu vingine ambavyo sio.
Tumeshazungumza na mpenzi wetu na tukamwambia na akasema ni kiki. Vipi? Ushapata nafasi ya kuzungumza na Mlela?
Na nafasi ya kuzungumza na Mlela hamna, sijapata. Japo tujaribu kupiga simu jamaa hakupokea. Sijajua kwamba labda kuna watu wako tayari washamtonya bwana hivi na hivi, kuna jamaa hivi, sijajua. Watu mpigia hakupokea. Unaona? Jaribu kupiga tena baadaye sana ndo akasema bwana muda umeenda, nicheki kesho. Tangia hapo bado hatujamcheki tena.
Labda ukipata nafasi ya kukutana au umekutana naye sehemu yoyote, kumbi ya starehe au sehemu yoyote ile, una kitu gani cha kumwambia?
Da, yani mimi labda cha kumwambia, sio nimwambie kwa mimi, labda nimuulize kwamba blaze kuna hivi na hivi, lakini niliambiwa mtu wangu mimi aliniambia kiki. Afu nzuri zaidi nitakuwa kwamba niwepo mimi na mwenyewe demu. Unaona, afu na Mlela awepo. Na kwa sababu nikiwa mimi na yeye anaweza akanijibu ah bwana ni kiki hivi na hivi hivi, si unajua, ila tukiwepo wote watatu kidogo yani picha inakuja pale.
Hapo umesema kwamba hauwezi kurudiana kabisa na mpenzi wako ikiwa akikomba msamaha na hata kama Yusuf Mlela akiadmit kwamba ilikuwa ni kiki, sio?
Ya, unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu kama kweli ni kiki, unaona? Yusuf ataniambia bwana mdogo wangu ilikuwa kiki hivi na hivi na hivi. Unaona? Lakini unajua kwa sababu gani kwamba mimi nitajua jinsi gani ya kuongea naye ili aongee ule ukweli. Unajua mkweli unamwangalia machoni. Unaona? Ukishamwangalia tu machoni unajua hapa blaza kanidanganya. Hapa kweli. Unaona? Kwa sababu hata mwanamke mwenyewe alivyoniambia kiki, yani jinsi nilivyomwangalia machoni kuna ananidanganya
Ila kiukweli mimi nikikutizama unaonekana unampenda sana.
sana. Hata yeye mwenyewe anatambua hilo. Hata watu wangu ambao niko nao karibu wanatambua hilo. Na ndio maana watu walivyoona ile tukio mara ya kwanza akanipigia simu. Blaza kuna 1 2 3 hapa. Hatuelewi.
Labda ushawahi kumtambulisha nyumbani?
Nyumbani sijamtambulisha, nilikuwa pale namfahamu masela zangu tu.
Nyumbani kwao wewe wanakufahamu?
Hamna ananifahamu. Labda ndugu wa chini chini wale wakubwa. Hamna.
Hapa mpenzi wetu hatuwezi kumrudia. Neno la mwisho la kumwambia Yusuf Mlela kama ushauri, kama kijana mwenzetu ambaye ameonekana kutrendi sana kwa muda mfupi.
Da, mimi cha kumshauri wangu kama ndio tabia hiyo, yani unajua tabia ni tena inakuwa kama ya kuchezea wanawake, unaona? Afu kibongo bongo unajua vitu kama hivi. Kwanza unajipunguzisha, yani unapunguza washabiki. Unaona? Unajua mshabiki mwingine anapenda kuona ni kwamba unakuwa una vitu ambavyo vinaenda. Mfano kama Alikiba. Alikiba ana skendo, unajua kwamba leo katoka na huyu, kesho katoka, ndio maana unakuta anaweza akawa anatoa single imetulia muda mwingine tunakuja kutoa nyingine, lakini watu wanafanyaje? Wanamkubali kutokana na tabia. Unaona? Lakini ukija kwamba leo kuna msichana huyu, kesho kuna msichana huyu, ina maana yule msichana yuko na mtu wake, huyu naye yuko na mtu wake. Ah, demu wangu sasa hivi kuna mtu fulani, tayari unapandikiza chuki hata kama mtu alikuwa anakukubali nini. Kwa sababu mi Yusuf nilikuwa namkubali sana, ila sasa hivi hata nikiona kazi yake hapo siwezi nikaisupport, si labda ninunue nikaangalie. Siwezi. Kwa sababu nikiwa naangalia pale ninavyoona pale mimi kuna vitu nitakuwa nakumbuka. Yeah.
Safi. Ni Singam mchekeshaji ambaye amekuwa pia akionekana sana clip zake kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, lakini pia watu wengi wanazo sana kwenye simu zao. Bwana, tuambie Instagram unatumia jina gani, labda kama unatumia Twitter, Facebook, mitandao mingine labda YouTube, tuambie unatumia jina gani ili watu waweze kukufuatilia na kuangalia vitu vyako.
Yeah, yani mi Instagram natumia Singam_tz, YouTube pia Singam TZ. Yeah.
Bana safi, tumepata fursa ya kuzungumza na mmoja kati ya watu ambao inaonekana wazi amechukuliwa mrembo wake, mpenzi wake, mahabuba, au sio? Bwana, endelea kusubscribe Bongo Touch hapo chini, ukitoa comment yako utakuwa umetisha zaidi.